Ya kwamba kuna mahali umefungwa. Ziko ishara utaziona ya kwamba kuna mahali umefungwa, na Mungu atakuonyesha kupitia njia nyingi. Anaweza kukuonyesha kupitia mazingira, kupitia ndoto ama maono, au kupitia watu wa karibu na wewe. Wanakuita majina gani? Wanakuambia we ni nani? Zile kauli zao, maneno wanaokuambia na usemi wao, majina wanaokuita, utajua wewe ni mtu uliyefungwa ama wewe ni mtu unayetembea kwenye njia ya baraka. Kumbe ni rahisi sana kujua ya kwamba aidha umefungwa ama uko kwenye zoni salama. Lakini leo nitatumia eneo la ndoto. Mungu anatumia kukupa taarifa kwa njia ya ndoto. Ni njia ambayo Mungu ameifanya kuwa njia rahisi ya kusema na kila mtu mwenye mwili. Ndio maana wewe unayenisikiliza mahali hapo utakuwa ni shahidi mzuri ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu wanaoota ndoto. Karibu kila mtu mwenye mwili, iwe ni mdogo ni mkubwa, umri wowote, kabila zote, huwa wanaota ndoto. Utaniambia mimi naota ndoto lakini huwa nasahau. Ni kweli kuna watu wengi wanaota ndoto lakini wanasahau. Sasa kwa nini wanasahau? Hilo ni somo ambalo nitakuletea wakati mwingine katika vipindi kama hivi. Lakini leo nitatumia eneo la ndoto. Mungu anatumia kukupa taarifa kwa njia ya ndoto. Ni njia ambayo Mungu ameifanya kuwa njia rahisi ya kusema na kila mtu mwenye mwili. Ndio maana wewe unayenisikiliza mahali hapo utakuwa ni shahidi mzuri ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu wanaoota ndoto. Karibu kila mtu mwenye mwili, iwe ni mdogo ni mkubwa, umri wowote, kabila zote, huwa wanaota ndoto. Utaniambia mimi naota ndoto lakini huwa nasahau. Ni kweli kuna watu wengi wanaota ndoto lakini wanasahau. Sasa kwa nini wanasahau? Hilo ni somo ambalo nitakuletea wakati mwingine katika vipindi kama hivi. Lakini nimekuambia Mungu anatumia ndoto kukupa taarifa. Sasa utasema taarifa gani? Je, Mungu atakupa taarifa njema tu kwa kuwa ni Mungu? No. Mungu anaweza kukupa taarifa, kukuletea taarifa ambayo ni ya kutisha, ni mbaya, lakini hana kusudi la kukutisha, bali anakufahamisha ya kwamba wako maadui ambao wanakufanyia hiki. Na leo nataka tuguse kwenye eneo moja tu, ndoto ambazo zinaashiria umefungwa, ndoto zinazoashiria ya kwamba wewe umefungwa. Ziko ndoto nyingi zitaonyesha ya kwamba maisha yako yamefungwa. Na nani amekufunga? Mtu anayefunga maisha ya watu ni shetani na mawakala wake, ni shetani na wachawi na vyombo wanavyovitumia, na ziko roho ambazo ziko kutenda kazi ya shetani, zinaitwa roho za majini, roho za mizimu, roho za majeshi ya pepo wabaya wa kuagiza. Hizo ni roho, kazi yake ni kuleta uharibifu kwa watu wa Mungu. Lakini Mungu ni mwaminifu sana, atakuonyesha, atakufunulia katika ndoto ya kwamba wewe unaishi ama unatembea katika vifungo. Nitataja kwa sababu ya muda sehemu tu ya hizo ndoto, ziko nyingi. Lakini wako watu wengi wanaota ndoto amekufa. Ye mwenyewe tu ameota amekufa, ama ndugu zake anawaota watu waliokufa. Kuna wakati wengine ameota yuko ndani ya jeneza, mwingine anaota ndo anakwenda kumzika kaburini kabisa, wanachimba kaburi kwa ajili yake, na yeye yuko miongoni mwao, lakini anashuhudiwa kwamba ni yeye anatakiwa kuzikwa. Wako watu wanaota watoto wao, ndugu zao wanakufa, na wengi walipoonyeshwa hivyo, mtoto wake akafa, jamaa yake akafa. Mungu alikuwa amekufunulia ya kwamba liko tukio la kifo linakuja, lakini hakuwa na maana ya kukutisha kwamba ukae basi uanze kuogopa na kusimulia watu. Mungu alikutaka uingie kwenye maombi, na kama hauna nguvu ama hauna uwezo wa kuomba kufutilia mbali hizo taarifa zitokee kwako na jamaa zako na ndugu zako, alikutaka uende kwa nabii mmoja anaitwa Nabii Mwamba, ama uende kwa mchungaji mmoja, mwinjilisti mmoja, mtume ambaye ana uwezo wa kuomba na kufuta hizo taarifa mbaya ulizoziona katika ndoto. Lakini wako watu wanaota ndoto, mara nyingi anaota fedha, anapewa fedha, anahesabu fedha, anampa mtu fedha, unapokea fedha, lakini ukimwangalia mtu huyu maisha anayoishi ni maisha ya umasikini mkubwa.
Na kila inapotokea fursa ya fedha, wanakuja maadui kuzuia hiyo fursa. Na Mungu atakufunulia kwenye ndoto, unahesabu fedha au unapokea fedha au unatoa fedha, au kuna fedha umeziokota ziko nyingi kwenye gunia au saufeti au boksi, au wengine zimefungwa fedha nyingi. Utafurahia kana kwamba utaamka na hizo fedha, lakini ukishtuka tu unaanza, ha, kumbe ilikuwa ni ndoto tu. Mungu hakukuletea ndoto hiyo kwa bahati mbaya ama ili akutie moyo kwenye usingizi, ukiamka uanze kupiga miayo ya njaa, hata fedha ya kununua supu tu unauliza kwa jirani. Mungu alikusudia baada ya hiyo ndoto ushtuke ya kwamba kumbe mimi nina nyota ya fedha, lakini kuna mahali fulani nimefungwa kwa habari ya fedha. Kwa nini nionyeshwe fedha alafu katika uhalisia sina fedha? Kwa nini nionyeshwe fedha nikienda kwa watu wanipe fedha hawanipi fedha? Kwa nini nionyeshwe fedha nafanya biashara sioni fedha? Kwa nini niote fedha lakini sishiki fedha kwenye mikono yangu? Mungu alikupa taarifa hiyo ili uifanyie kazi. Wewe hauwezi, ndio. Nenda kwa Nabii Mwamba, anaweza kusaidia kuomba pamoja na wewe, kukufungua, na baada ya maombi utashuhudia biashara inapenya. Ulikuwa una biashara, unafungua biashara. Ulikuwa ushike fedha, utaanza kushika fedha. Watu walikuwa na kudhulumu fedha, watu wataanza kukupa fedha zako. Lakini iko ndoto, nimesema nitagusa chache. Iko ndoto unaota upo na mume katika ndoto, upo na mke katika ndoto. Na hii mimi nilijua pengine wanaota watu ambao hawajaolewa ama hawajaoa, lakini sio kweli. Katika utafiti wangu wa kiroho ninapohudumia watu kila kuitwapo leo, nimegundua waliooa wanaota ndoto ya kufanya tendo la ndoa na mtu asiyemjua. Wengine anafanya tendo la ndoa na mtu anayemjua waziwazi, pengine alikuwa ni mke wake waliachana, pengine alikuwa ni mpenzi wake waliachana. Unashangaa naota yuko naye. Unaota ndoto uko na mke unafunga ndoa, unaota ndoto uko na mume unafunga ndoa, unaota ndoto unafanya tendo la ndoa na mwanaume, iwe unamjua ama humjui. Hiyo ni taarifa ambayo Mungu anakuletea kwamba kwenye eneo lako la ndoa, eneo lako la mahusiano ya kindoa limefungwa na adui. Yuko mchawi amefunga hilo eneo. Ndio maana walioko kwenye ndoa wanaoota ndoto kama hizi, vita haishi ndani, maugomvi hayaishi kwenye ndoa zao. Na hii ni ndoa ambayo nasema ni ndoa ya kuachana, yani ni ndoa ambayo inatarajiwa kuachika, kuachana. Lakini kama itovunjika, pengine kwa ajili ya misuli yenu ya uvumilivu na subira, mnavumiliana, basi hiyo ndoa ni uwanja wa ngumi. Kila siku cha huku kilifanya hivi, sio nini, kila siku migogoro haishi. Wengine hivi ninavyosema walishatengana vyumba, mama analala chumba cha watoto, baba analala sebuleni. Na mabinti na vijana wanaota ndoto kama hii, utapata mchumba, utashangaa uchumba umevunjika ghafla. Utaenda mchumba atakuja kutoa na posa, we mwanaume utamtolea posa mchumba wako. Wengine wamejaribu na kuwapeleka shule wachumba zao. Mwanaume unasema nataka binti huyu asome nije kuwa na mke msomi, lakini hiyo hakuna ndoa hapo. Unapoota unafanya tendo la ndoa, we ni binti, we ni mwanaume, ujue uchumba wako utadumu, ujue kufunga ndoa ni issue. Amen.